Kwa majina naitwa Mahundi Benjamin Aloisi, mimi ni afisa mafunzo kijiji cha nyuki. Nipo hapa kuelezea mafunzo ambayo yanaendelea. Mafunzo hayo ambayo yamefadhiliwa na BEVAC, Beekeeping Value Chain, ambayo yanasupport vijana kujikita katika masuala ya ufugaji wa nyuki. Mimi kama afisa nyuki napenda kuzungumzia mambo yafuatayo. Kwanza, wiki hii tumepokea wanafunzi 50 kutoka mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Wanafunzi hao wamekuja hapa kwa lengo la kujifunza kwa vitendo ili elimu hizi waende wakazitumie kule ambako wanaenda. Katika nchi yetu Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasupport sana shughuli hizi za ufugaji wa nyuki, sababu ukifuga nyuki pia unatunza mazingira. Wanafunzi hao watapata mafunzo hapo kwa wiki moja. Lengo letu sisi ni kusapoti vijana, maana kijana akikaa bila ajira ni kwa changamoto. Kufuga nyuki wala hakuhitaji gharama nyingi. Maana vijana hao wanakuja hapa wanapata haya mafunzo, wakienda kule wanaenda kutumia ujuzi ambao wameupata hapa. Watu wengi au vijana wengi wa huko mtaani wanafuga nyuki, lakini sio kwa kitaalamu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwapandikiza ujuzi wa kitaalamu ili wafuge nyuki kwa tija. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, tukifanya hivi mara kadhaa itasaidia sana kutatua changamoto za ajira kwa vijana. Maana vijana wengi wanalia hamna ajira, hamna ajira, lakini kupitia ufugaji wa nyuki itasaidia kwamba watu wengi watapata ujuzi, hizi elimu na zitaenda kuwasaidia katika kujipatia kipato cha kila siku.
Mimi mafunzo haya kwanza nimeyapenda sana. Nikirudi kule ataenda kunisaidia katika kuongeza kipato changu kwa kuongeza idadi ya mizinga. Na natakiwa nikapata hayo mazao 8 ambayo nimejifunza yanayopatikana kutoka kwenye mzinga. Ikiwa mazao nipate hata 5 kutoka kwenye hayo mazao niliyojifunza huko.
Tumejifunza mambo mengi kuhusu ufugaji wa nyuki, tumejifunza kutengeneza mizinga ya nyuki, tumejifunza hata katika uchakataji wa asali, lakini pia tumejifunza mambo mbalimbali. Na sisi kwetu sisi ambao tumejifunza mafunzo haya, tunaenda sasa huko wilayani kwetu au mikoani kuwa chachu kwa wengine, kuwafundisha namna ya kutengeneza mizinga ya kisasa, namna ya uchakataji na hata namna ya kutengeneza mizinga na mambo mengine. Na